Ikhwata al-islami wal-iman, famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Indama tabaa al-amiru al-khalifatu Ali ibn al-Ma'mun al-Abbasi al-hammal alladhi idha intasafa ad-duha taraka as-suqa hariba wa taraka al-amala wal-hammalata. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo amiri, khalifa, kiongozi, mtawala, mtoto wa kiongozi, mtoto wa mtawala, mtoto wa amiri, naibu wa khalifa wa Waislamu zama hizo, kwa jina anatambulika Ali ibn al-Ma'muni katika ukoo wa Kibani al-Abbas, alipomfuatilia yule mbeba mizigo masokoni, maskini wa Mungu, fakiri wa Mungu, mnyonge wa wanyonge, asiyekuwa na fani ya aina yoyote ile. Fani yake ni mgongo wake, fani yake ni nguvu zake, fani yake ni kamba zake, fani yake ni mikono yake miwili. Badala ya mkokoteni au punda au farasi au ngamia, yeye amekubali kubeba nafasi ya wanyama wote hao kwa kuwabebea watu mizigo yao katika masoko mbalimbali. Huyu bwana inapofika katikati ya taimu za dhuha, adhuha, wakati ulio mzuri kabisa, ni wakati ambao Allah ameuapia juu yake kukuonyesha weye na mimi ya kuwa huo ni wakati muhimu sana. Huo ni wakati ambao kuna sala kiuchache ni raka mbili na kiwingi ni raka nne. Sikiliza Allah anavyoapia kwa taimu ile ya duha. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, wadduha wallayli idha saja. Ninaapa kwa taimu za duha zinapofika taimu za dhuha, unapoingia wakati wa dhuha, katikati ya muda huo, huyu mbeba mizigo masokoni alipokuwa akiacha soko kwa ujumla kabisa, akikimbia mbio kabisa, akiacha kazi yake, akiacha wadhifa wake, akiacha ubebaji wake wa mizigo mbalimbali ya watu. Falamma tabaahu al-amiru ma'a junudihi madha hadatha wa madha jara. Kwa kufanya kwake kitendo hicho, zikifika taimu fulani, saa mshale ukigonga katikati ya taimu za dhuha, anaacha kila kitu, anapagawa pesa, mzigo, mshiko, hataki tena kuuza wala kununua, hayuko tayari kubeba mizigo ya watu, anakimbia mbio. Kiongozi, khalifa, mtawala, kumbuka yuko nyuma yake masaa 24, anamfuatilia, anamchunguza, kwa sababu ametokea kuwa mtu ambaye amemvutia sana kwa namna alivyo, harakati anazofanya na kazi anayofanya. Alikuwa anamulika kwa kamera zake zote. Alipochomoka sasa anaondoka, amiri na khalifa akachukua mabodyguard wake akawa anamfuata kwa nyuma. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa aina kana yadhhab? Hebu tuangalie kwa pamoja, wapi sasa alikuwa akienda na akikimbilia. Kana alhamalu idha intasafa ad-duha, Yadhhabu ila dafafi Dujlata fayatawadhau wa yusalli lillahi rak'atayn salata dhuha. Kumbe kukimbia kote, kuacha kote kazi yake, kupagawa kote, kurukwa na akili kote, anastop, anaacha kila kitu. Kumbe kisa na mkasa ni wakati wa sala muhimu kabisa, wakati wa sala ya adduha. Anakimbilia kando kando mwa mto unaoitwa Nahru Dujla, mto wa Dujla. Anachukua udhu, ndugu yangu, kisha anasali kwa ajili ya Allah jalla fi ula, rakaa mbili ambazo sio za lazima, rakaa mbili ambazo sio za faradhi, rakaa mbili ambazo sio za wajib, ni rakaa mbili ambazo ni sunna, lakini ni sunna ambayo imekokotezwa na kusisitizwa na mwenyewe mwenye sunna, naye si mwingine ni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad. Allahu akbar. Nani katika sisi kifika saa 4:30 5 ana stop kazi zake, kalamu anaiweka pembeni, laptop anaifungia, WhatsApp anaibloku, wateja anawaacha katika foleni, kisa na mkasa. Huu ni wakati adimu, huu ni wakati mzito. Allah ameuapia wakati huu, achukue udhu raka mbili kisha sali, achukue udhu kisha sali raka mbili za dhuha. Nani katika nyinyi? Innana muqassirun 100%. Mimi na wewe tuna mapungufu kwa 100% katika hilo. Ndugu zangu, huenda baadhi yetu hatufahamu umuhimu wa swala hii ambayo huyu maskini fakiri mbeba mizigo masokoni anathubutu kuacha shughuli zake, pirika zake, anakwenda kusali sala ya duha. Utadhani anakimbizwa na mtu nyuma yake, namna anavyotimua mbio, kisa na mkasa, anajua umuhimu wa sala hiyo. Ndugu yangu, nataka mimi nikupe hadithi mbili tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha umuhimu wa sala hii ya duha. Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi iliyo sahihi, tena anasema ausani khalili bi thalathin lastu bitarikihinna, kipenzi changu, sahiba wangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, mtume wangu, kipenzi changu Mtume Muhammad amenihusia juu ya wasia tatu, amenihusia juu ya mambo matatu, nami siko tayari kabisa kabisa kuziacha wasia hizi tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza wasia wa kwanza, alla anama illa ala witrin. Wasia wa kwanza, nisikubali kulala, kuweka ubavu wangu wa kulia juu ya tandiko langu mpaka nihakikishe nimesali sala ya witri. Wasia wa pili, wa alla adaa rak'atay duha fa innaha salatul awabin. Na wasia wa pili, nisiache kabisa katika maisha yangu kusali rakaa mbili za duha, kwani sala hiyo ya duha ni sala ya maawabin. Maawabin ni wale watu wacha Mungu, watukufu, watakatifu, wasafi, wenye kurejea kwa Allah kwa haraka, ni mwingi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala haraka kabisa. Ama wasia watatu, wasiyama thalathati ayamin min kulli shahrin, na amenihusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nisiache katika maisha yangu Kufunga masiku matatu katika kila mwezi, masiku meupe, mwezi 13, 14 na 15. Ama hadithi ya pili katika hizi hadithi nilizowaletea leo ili uweze kufahamu na kukumbuka umuhimu wa salatu dhuha ni hadithu al-Qudsi, rawi wake, mpokezi wake si mwingine naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, ya ibna Adam, ya ibna Adam, irka' li, irka' li min awwal an-nahari arba'a rak'atin akfika akfika akhirahu. E mwanadamu, niswalie rakaa nne katika mwanzoni mwa mchana, niswalie swali rakaa nne kwa ajili yangu mwanzoni mwa mchana, bimaana sala ya ad-duha. Mimi Allah nitakupa dhamana, nitakupa garanti, nitakukinga shari ya siku nzima hiyo. Sala ya dhuha ni kinga kwa mujibu wa hadithi hii. Ndugu zangu Waislamu, turudi sasa kwa huyu mbeba mizigo mlala hoi, anamwangukia Allah kifudifudi kumsujudia na kumswalia rakaa mbili za adhuha. Na anapomaliza sasa, wakana yarfa'u yadayhi ila alhayy alqayyum wa yaqul, anapomaliza sala yake, assalamu alaykum mkono wa kulia, assalamu alaykum mkono wa kushoto. Je, alikuwa akitimua mbio kurudi kuwaitenda wa maadraka matenda? La, nini alikuwa akifanya? Alikuwa akitulizana juu ya msala wake, alikuwa akitulizana juu ya ardhi yake, kisha alikuwa akinyanyua mikono yake mbinguni kumnadi yule aliye hai, aliye hai daiman wa abadan, asiyejua kufa na katu hatokufa, msimamizi bora asiyechoka juu ya mambo mbalimbali ya waja wake, naye si mwingine ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anapomaliza salatu dhuha, ananyanyua mikono yake miwili mbinguni, anasema nini? Sikiliza maneno yake, anasema subhana subhana man yafu wa nahfu daima wa lam yazal mahma hafa al-abdu afa. Umetakasika ewe mwenye desturi ya kusamehe bure mara kwa mara waja wako, tena unawasamehe watu ambao mara kwa mara wanatereza na wanakukosea. Walam yazal mahma afa al-abdu afa, na hatoacha kumsamehe na kumfutia makosa mja wake vyovyote vile atakavyotereza huyo mja katika kufanya madhambi. Yu'ti alladhi yukhti wa la yamna'uhu jalaluhu 'anil 'ata lidhil khata. Anamsifia Allah, anamfagilia Allah, anasema, anaendelea, anasema mwenye desturi ya kuwapa hata wale wanaokuudhi, hata wale wanaokukosea heshima na adabu, hata wale wanaokukosea kutenda madhambi, huna desturi ya kuwazuilia, huna desturi ya kuwanyima. Utukufu wako wewe umefikia pahala unatoa hata kwa yule aliyekuwa na makosa. Ndugu zangu, kisha akifanya hayo sasa, mbeba mizigo, wal amiru waraahu yanzuru ilayhi. Kumbuka amiri kiongozi, makamu wa rais yuko nyuma yake, anamchunguza, anamfuatilia yeye na mabodyguard wake, na yeye hajui kinachoendelea. Fa idha intaha min salati duha wa dua, anapomaliza sasa kusali sala hiyo ya dhuha na anapomaliza dua yake, aina kana yadhhab, wapi sasa alikuwa akielekea? Kana au ada ila amalihi wa amila hatta qubaila dhuhri. Sasa hapo ndipo alipokuwa akirudi sasa kutekeleza kazi zake na akifanya kazi mpaka karibia na adhana ya sala ya adhuhuri. Kifika wakati wa dhuhuri, anakwenda tena kuswali sala ya dhuhuri.
Thumma ishtara khubzatan jafatan bidirhamin wahidin. Akishamaliza sasa kutekeleza jukumu la Mola wake la kusali sala ya adhuhuri raka nne zilizo fardhi na lazima, akitoka msikitini anarudi pale ambapo panauzwa mikate, ananunua mkate mkavu kabisa, ananunua mkate mgumu kabisa, ananunua mkate ambao hauko tayari kuvunjika kwa kutumia mikono yake miwili, ananunua mkate wa siku nyingi, ananunua kwa dirhamu moja mkate ambao ukibamizwa nao utaumia, kisha anaenda nao tena mtoni kwa mara nyingine, katika mto ule ule. Ndugu yangu Muislamu, limadha ila nahri Dujla maratan ukhra? Kwa nini sasa arudi tena katika mto wa Dujla na kipande cha mkate wake kwa mara nyingine, wakati tayari swala ya dhuha amekwisha iswali, wakati tayari swala ya dhuhuri amekwisha iswali? Kwa nini tena anarudi tena katika mto ule ule tena kwa mara nyingine? Famadha kana yasna, alikuwa akifanya nini na kipande cha mkate wake? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Simama hapa hapa ulipo, baki hapa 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 ulipo, kando kando mwa mto, hali ya kuwa mimi na wewe tunaendelea kummulika, tukimsaidia khalifa amiri yule, tukimsaidia kummulika na kumfuatilia maskini yule na kipande chake cha mkate. Alikuwa akikifanyia nini? Akikitupa mtoni au ni nini na kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Madha kana yasna'u bil khubza fi nahri Dujla, alikuwa akifanya nini katika mto wa Dujla akiwa na kipande chake cha mkate? Baada ya kumaliza kusali sala ya adhuha na kuendelea kumwomba na kumbembeleza na kujinyenyekeza mbele ya yule aliye hai daiman wa abadan, asiyechoka, msimamizi bora wa masala mbali mbali ya waja wake. Famadha kana yasna? Kana yabillu kisrata alkhubzi bilmai wa yakuluha thumma yashrabu min almai fayahmudu Allah azza wa jalla wal khalifatu ma zala yuraqibuhu. Alikuwa akichota maji kidogo, kisha akichukua kipande cha mkate alichokinunua, mkate mgumu kabisa, mkate uliokomaa kabisa, mkate mkavu kabisa, akirowesha katika yale maji, mkate upate kulainika, upate kupita katika koo lake. Haukuwa wa boflo na haukuwa wa super dof kama sijakosea. Ulikuwa ni mkate ambao unahitaji uchovye kwenye maji ulainike upate kula. Akishamaliza kula anakunywa maji, akisha kunywa maji anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi yule khalifa anapata masomo ya ajabu kabisa, tena yumo ndani ya chuo kikuu anasoma masomo ambayo profesa wala daktari wa chuo kikuu hawezi kumsomesha mtu yoyote yule katika wanadamu wa ulimwengu huu. Ndugu zangu, akishafanya hivyo, thumma yaudu yanamu saa, kisha anarudi sasa kutafuta pahala apate kujibanza kidogo, kisha anapata usingizi wa risali moja. Alikuwa akilala usingizi wa kailula. Ni mfanyakazi bora duniani anayependwa na Allah na mtume wake Muhammad. Leo vijana wetu wanaofanya kazi kwa nguvu zote, wanabeba mizigo, mili yao imekomaa, mikono yao imekatika, utadhani wamebeba vyuma, Lakini angalia watakapopata vipato vyao, usiku wanakesha katika vibanda vya gongo, pesa zote wanakwenda kuzimaliza kwenda kunywa pombe ya haramu ya kienyeji na pombe ya haramu ya kisasa. Pombe ni pombe na ni pombe haramu kwa ajili ya Uislamu, kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Anakwenda ndugu zangu kwenda kupumzika baada ya risali. Wa idha staiqadha mina alqailulati, anapoamka sasa kutoka katika qailula yake alikuwa akifanya nini? Madha kana yasna idha staiqadha min alqailula, alikuwa akifanya nini akishaamka? Basi kazi imeishia hapo, hiyo imetoka mpaka kesho yake. La rajaa ila amalihi, anarudi tena kwenda kuendeleza kazi zake. Rajaa ila suqi, anarudi tena sokoni. Rajaa ila alhamalati maratan ukhra, anakwenda tena kubeba mizigo ya watu kwa mara nyingine. Timetable yake ni kama ulivyoona na nilivyokuonyesha. Allah anatekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuja katika suratu Al-Mulk. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye Allah ndiye aliyeifanya ardhi kuwa dhalili kwenu, aliyeidhalilisha ardhi kwenu. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni pande zake zote. Wakulu min rizqihi, na nendeni mukale katika riziki zake. Wa ilaihi nushur, na tambueni ya kuwa kwake ndiko ufufuo, kwake ndipo au ndiko tutakapofufuliwa mimi na wewe. Huyu bwana alikuwa akiishi kwa matakwa ya Allah na mtume wake Muhammad, akitawanyika katika ardhi ya Allah kutafuta riziki ya halali. Katika Bukhari hadithi nambari 1480, sikiliza anasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaapa anasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, lian ya'khudha ahadukum hablahu, mmoja wenu akichukua kamba zake, fayahtatiba, aende porini akakate kuni kwa mikono yake, kisha aibebe katika mgongo wake, fayahtatiba ala dhahrihi, aibebe kuni zake azibebe kwa mgongo wake, khairun lahu, ni bora kabisa kwake kufanya hivyo, min an yasala rajulan, kuliko kumwomba mtu chochote, a'tahu au mana'ahu, moja kati ya mawili, ama ampe au amnyime. Leo wengi wetu kazi kama hizi tunaziita kazi dhalili. Kwa taarifa yako, hizi ndo kazi zenye CV huko mbinguni. Mwili wako unaumia, mwili wako unakomaa, mgongo wako unaota sugu, na mikono yako inakatika, mkono utadhani ni chuma kwa sababu ya kutafuta kipato cha halali. Wewe ni mtu mbora mbele ya Allah na mbele ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, naam, kana yarji'u ila amalihi fayamalu wa yajtahid, alikuwa akirudi tena kazini kwake akiendelea kufanya kazi na kujitahidi. Fa idha salla al-asra, atakaposali sala al-asiri, ishtara khubzan wa yadhhabu ila baitihi. Hapo ndipo anaposimama sasa kuhusu kazi zake, anakwenda tena katika yale mabanda ambapo ndipo panapouzwa mikate, ananunua sasa mikate vipande vitatu. Kumbe huyu bwana ana mama yake mzazi, bibi kizee ajuza.
Kumbe huyu bwana ana dada yake, baba mmoja mama mmoja, kipofu haoni, anahangaika kwa ajili yao, amekataa kuoa kwa ajili yao, amekataa kupata kizazi chake kwa ajili yao, kwa ajili ya mama yake mzazi na kwa ajili ya dada yake kipofu. Anajituma kama punda, upande wa ibada hana mapungufu, anaswali mpaka swala za ziada, swala za sunna, swala za dhuha. Sasa ananunua vipande vya mikate, vipande vitatu, anarudi nyumbani kwake. Amiri alipoona hapa ndipo nyumbani kwake, akastopu makamu wa raisi, makamu wa khalifa, makamu wa amiri, anarudi nyumbani kwake, anawaambia mabodyguard wake, kibarua changu sasa hivi ni hiki, huyu nitakula naye sahani moja, nimfuatilie anafanya nini, hikaya yake ni nini na kisa chake ni nini. Fa idha dakhala al-yawm ath-thani aada ila nafsi al-amal wa hakadha fi al-yawm ath-thalith war-rabi'i ila al-abadi. Siku ya pili ilipoingia, mara tu baada ya kutekeleza haki ya Mola wake ya kusali swala ya alfajiri, anarudi tena mapema saa 12 asubuhi. Wapi? Sokoni, kwa ajili ya kwenda kusaini dokumenti zilizopo katika faili mbalimbali, la kwenda kusaini cheki za malipo, la kwenda kusaini cheki za mishahara ya wafanyakazi, la kana kwamba anaiambia soko, soko, mie zege la mtu nimesharudi, niko tayari kubeba mizigo yako. Amiri anaye. Amiri alipomwona alimfuatilia kwa siku 4 mfululizo. Alipomkuta anafanya hivyo muda wote na saa zote, ndugu yangu Muislamu, ndipo sasa amiri akaamua kuchukua maamuzi yafuatayo. Fataajaba al-amiru min dhalika ar-rajul, akastajabu sana amiri kuhusiana na huyu mtu. Atura wa ya tura madha kana yasna'u wa madha hadatha wa madha jara. Kwa pamoja tuangalie sasa maamuzi aliyoamua kuyachukua na kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri. Asarra al-amiru ala an ya'rifa qissata al-hammali tamama, akataka sasa amiri, akang'ang'ania amiri, akawa serious amiri, akasema leo sitokubali, nataka kujua background ya huyu bwana, nataka kujua hikaya zake zote kwa ujumla, kisa chake chote kwa ujumla, lazima nimpate huyu. Ufanyeje sasa amiri? Anasema nimeshamfuatilia siku 4 zinanitosha. Fa arsala al-amiru jundiyan min junudihi liyastad'iyahu fi qasrihi, amiri akamtuma jemedali wake mmoja, mjeshi wake mmoja, full nyota, manyota mtupu huyo bwana, akamwambia weye ndiye utakayeniletea huyu mbeba mizigo masokoni, kaniletee. Falamma wasala aljundi, mwanajeshi bodyguard alipofika ila alhammal, kwa yule mbeba mizigo, qala la, akamwambia inna al-amira Ali ibn al-Ma'mun yad'uka, hakika amiri, mtawala, khalifa, kiongozi, makamu wa khalifa, baba yake ndiye kiongozi mkuu na yeye ndiye makamu wake, wakati huo huo ni mtoto wake, anakuita. Famadha ajaba alhamalu wa madha qal, mbeba mizigo aliipokeaje taarifa hiyo? Alichukuliaje taarifa hiyo? Alijibu nini na akasema nini? Je, alinyanyua mikono yake mbinguni akafanya hivi kama mnavyofanya nyie mnapofanikiwa? Yes, nyota ya jaha imeniangukia. Ndivyo alivyosema. Alishangilia, alipiga shangwe na vigelegele. Alisema nini huyo? Alisema Mungu sasa ameniona. Kwani hakuoni siku zote we? Shida basi, kwaheri shida. Makamu wa rais ananiita. Umaskini kwaheri. La, ma qala hadha wala dhaka, hakusema hili wala lile.
Alisema nini ndugu yangu? Mjeshi ana silaha zote, kasimama, anamwambia acha vyote ulivyo navyo, acha chochote unachokifanya, ongozana na mimi, unaitwa Ikulu na makamu wa rais. Akaacha mizigo yake, shati lake limepasuka lina kiraka zaidi ya 30, mkononi amekamata kamba. Akamgeukia mjeshi akatabasamu, akasema mali walilmuluk, nina nini mie na wafalme? Wapi na wapi mimi na wafalme? Laisa baini wa baina alkhulafai sila. Mjeshi, bodyguard, askari, au usalama wa taifa, sikiliza, anamwambia hakuna mahusiano baina yangu wala mawasiliano baina yangu na baina ya mfalme. Natakia nini? Naona unaniwekea usiku tu, niache niendelee kutafuta riziki yangu ya halali. Mimi ni mchovu, mimi ni mnyonge wa wanyonge. Siamini kama mimi ni mmoja katika raia ambao mtawala anaweza akawajua kwa namna nilivyo na kazi ninazozifanyia. Laisa li qadiyatun wala mushkila, na kuomba uniache, sitaki kwenda huko. Kwanza mimi sina kesi na mtu, mimi sina matatizo na mtu, mimi sina matatizo wala shida zozote, sina shida za kunipeleka Ikulu mimi. Kisha akamwambia in ashkala alayya shay'un rafa'tuhu ila alhayy alqayyum, mimi nikipata matatizo simkimbilii mtu yoyote, mimi nazinyanyua nazipandisha mbinguni matatizo yangu, kero zangu, malalamiko yangu nayapeleka kwa yule ambaye aliye hai daiman wa abadan, na msimamizi aliye bora kabisa asiyechoka hata kidogo. Allahu akbar. Ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu al'anati, ya man lahu anati alwujuhu biasriha hubban wa kullu alkainati tuwahhidu. Anta alilah, anta alilahu alwahidu alfardu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Sikiliza maneno mazito ya mwanawachuoni mmoja, anamfagilia Allah, anamwambia Allah, hakika ulimwenguni hayupo kabisa kabisa Mola anayestahiki kuabudiwa kinyume chako. Napinga katu katu, hakuna Mola asiyekuwa wewe anayekusudiwa. Ewe ambaye nyuso za watu zinapata kunyenyekea kwa ajili yake, tena huku zikiwa na mapenzi ya hali ya juu, na ulimwengu mzima humshuhudilia kwa yeye ndiye mpweke asiyekuwa na mshirika. Ewe Mola uliye mmoja, asiye na mfano, asiye na mwenza, aliye mpweke, ambaye nyoyo zote zinakiri na kumshuhudilia kwamba yeye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Istamarra alhamalu bimawqifihi liljundi, akaendelea mbeba mzigo kumwaga sera zake, kumlainisha yule askari, kumbembeleza yule askari asiendelee kumchukua. Akasema in ju'tu ashba'ani, nikisikia njaa ananishibisha Mola wangu. Wa in dhamatu, wa in dhamatu, nikisikia njaa ananishibisha, na nikisikia kiu ananinywesha. Sina haja mimi na mtu.
Mwambie aniache tuna kazi zangu. Mjeshi akasema, amrul amir, hii ni amri ya kiongozi na lazima uitike. La budda an tahdhura ma'i ila qasri, lazima leo uambatane na mimi. Ukikataa na kubeba mzima mzima na kupeleka kwa nguvu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Alipohisi sasa si bure, nina kesi, pengine ninakwenda kunyongwa, pengine ni jela milele. Akasema nini ndugu zangu? Akasema nini ndugu zangu? Alielekea mbinguni, akanyanyua mikono yake akasema, hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Anatutosha Allah na yeye ndiye wakili aliye bora. Amejikabidhi kwa Allah, akatawakkal kwa Allah, akaongozana na yule askari aliyemtuma. Ndugu zangu, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Walipofika ndugu zangu, kwa haraka haraka kwa amiri, uso kwa macho, ikabidi amsalimie, amwambie asalamu alaikum. Amiri akaitika ndugu zangu. Ndipo mjadala ukaanza baina ya amiri na huyu maskini mlalahoi, mnyonge wa wanyonge, mbeba mizigo masokoni. Amiri anamwambia, ama taarifuni, hunijui mimi ni nani? Hunijui mimi ni nani? Akasema, ma ataituka wama raaituka hatta aarifaka, sijawahi kukuona, sijawahi kukujia, kwa hivyo sikufahamu. Akamwambia, ana ibnul khalifa, mimi ndio mtoto wa kiongozi wa nchi hii na ndio makamu wake. Akasema, yaquluna dhalik, nasikia sikia watu wakisema hivyo. Akamwambia, madha ta'mal, unafanya kazi gani wewe? Akasema, a'malu ma'a ibadillahi fi biladillah, nafanya kazi pamoja na waja wa Allah katika ardhi ya Allah. Akamwambia, qad ra'aytuka ayyaman wa ra'aytu ma anta fihi, nimekuona nimekufuatilia kwa masiku mengi na nimeona ugumu wa hali ulionao, min mashaqqatin wa ana, mashaka na tabu ulionayo katika maisha yako. Wa inni uridu an ukhaffifa alaik, nimekuita kwa nia njema, nimekuita kwa ajili ya kukusaidia, nimekuita ili nikupunguzie mzigo ulionao. Hakika unatia huruma, hakika unatia simanzi. Siko tayari raia wangu wewe upate kupata shida unayopata, shida ambazo nimekufuatilia kwa muda wa siku 4. Nataka ufurahi, nataka basi usipate tena kuwa mbeba mizigo ya watu. Madha ajaba alhamalu, amejibu nini? Hal fariha bihadha alkalami, je, amefurahia maneno haya? Je, amefurahia ofa hii aliyopewa na huyu kiongozi? Hapana ndugu zangu, amenyamaza kwanza, akavuta pumzi kwanza, kisha akamuuliza, fasaala alhamalu wa kaifa dhalik, akamwambia kiongozi, kivipi unakusudia kunipunguzia mzigo nilionao? Kivipi unakusudia kunipa ahueni na takhfifu? Kivipi unakusudia kunisaidia? Ndipo amiri akasema, iti bi ahlika waskun ma'iya bilqasri, njoo na familia yako yote. Kuanzia leo beba familia yako yote. Ikulu yangu ni zaidi ya hekali 100, ndani yake kuna majumba mbalimbali. Uje ukae ndani ya ikulu yangu wewe na familia yako. Akilan, kula bure, shariban, kunywa bure, mustarihan, hali ya kuwa umefurahi na una furaha za bure. La hamma wala ghamma wala hazan, hakuna hamu tena wala hakuna ghamu tena wala hakuna huzuni tena. Ofa hiyo, fursa hiyo, Famadha ajaba alhamalu almiskin wa madha qal? Je, amejibu nini huyu mbeba mizigo aliye maskini kabisa, na akasema nini? Nyota ya jaha imeniangukia, Mwenyezi Mungu ameniona, hiyo ni bahati na bahati haijurudi mara mbili. Alisema nini ndugu zangu? Alishangilia, alikubali ofa ile. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Mimi na wewe Allah kitujalia uhai na uzima, tutakuja kujua zaidi na zaidi katika Ijumaa ijayo insha Allah. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapa ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha alawwal, ukija katika mlango wake wa kwanza utakuta yakiandikwa haya yafuatayo: wa fi samai rizqukum wama tuadun, na riziki zenu ziko mbinguni na mengi mnayoahidiwa. Wa maktubun ala babiha thani, ukija katika mlango wake wa pili wa chuo hichi cha Mtume Muhammad utakuta yameandikwa haya yafuatayo: faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, simulia simulizi, hadithia visa mbalimbali kwa watu wako ili wapate kutafakari. Wa maktubun ala babiha al-akhir, ukija katika mlango wake wa mwisho wa chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta yakiandikwa haya yafuatayo: wa mimbarul ihsani fi vetenari mimbaru man la mimbara lahu, mimbari ya Masjidul Ihsani eneo hili la Temeke Vetenari ni mimbari kwa asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan wa rahatan ba'da al-maut. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina. Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna. Allahumma innana na'udhu bika min kaydi al-ka'idin wa min makri al-makirin wa min husdi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin wa min 'ayni al-'ainin wa min sihri as-sahirin wa min shamatati ash-shamitin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.